South Korea.
Mshindi wa tatu ni Korea Kusini.
Korea Kusini. Mshindi wa tatu ni Korea Kusini. Hongera sana kwako.
Hongera sana South Korea, ladies and gentlemen, you are the second runner-up of Miss Deaf International 2022. Beti, hii maana yake ni kwamba kwa mara nyingine tena Tanzania amebaki kwenye top 2, yani mbili bora.
Woo.
Ni either Tanzania au Afrika ya Kusini ndio mshindi wa Miss Deaf International 2022.
Ndio. 2022. Oh my God.
I will ask them to hold each other.
Wanashikana pale, sala zikipigwa pale.
Sasa. Ndio.
Kwa kweli.
Ngumu.
1, 2, 3. Tanzania!
Oh, ladies and gentlemen, Tanzania is Miss Deaf International 2022.
Pia the best Hongera sana kwako Tanzania.
A round of applause. Hongera sana Tanzania. Naona pale Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa pamoja naye Mheshimiwa Dorothy Gwajima wakikumbatiana na washindi.
Miss and Mr. Deaf International.
Hongera sana sana kwako Tanzania kwa kuwa Miss Deaf International mwaka 2022. Na hapo mgeni rasmi Dr. Dorothy Gwajima ndipo anamvisha taji lake kama Miss Deaf International mwaka 2022.
Miss and Mr. Deaf International.
Tanzania imepata nafasi ya kuweza kuwakilisha vizuri kabisa taifa hili na kushikilia taji kubwa kabisa la kidunia.
Miss and Mr. Deaf International.
Oh yes, ikiwa ni mara ya 12 kwa shindano la Mr. and Miss Deaf International 2022 kuweza kufanyika hapa, hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuweza kuwa mwenyeji wa shindano hili ambalo lina umuhimu sio tu kuelezea urembo wa wasichana na watanashati hawa viziwi, lakini masuala mbalimbali ya kijamii.
Miss and Mr. Deaf International. Miss and Mr. Deaf International.
Na hivi sasa tunamkaribisha stejini si mwingine bali ni msanii ambaye atatupatia burudani, Z Anto, stejini kwa ajili ya kumwimbia mwakilishi wetu au Miss Deaf International, Miss Tanzania, akishikilia taji la Miss Deaf International mwaka 2022.
Miss and Mr. Deaf International.